Mchungaji, tunataka mapendekezo yako kwa sababu haya ndo ambayo yatasaidia hadi kesho mambo kama haya yasijitokeze. Mapendekezo yako ambayo ungetaka serikali wafanye ili kuona kwamba mambo kidogo yananyoka.
Jambo la kwanza ningependa kuishukuru serikali kwa kuweka sheria ambayo inapeana uhuru wa kuabudu. Ila pia ni vizuri serikali hiyo hiyo ijue ni nini ama ni nani anayeabudiwa. Maana hata hao wanaofanya hayo si ilikuwa ibada hiyo. Maana kuna freedom of worship. But what were they worshiping? A man, an idol or God? Mbona serikali isihusike na ni nini ama ni nani anayeabudiwa? Ingawa inaweza kuwa ngumu, maana uhuru upo, hawa wanaabudu mizimu, hawa nini, ni sawa, lakini ieleweke kwamba kundi fulani linaomba mtu, kundi fulani laomba mizuka, kundi fulani la muomba Mungu. Kama wataweza pia kufanya hivyo, lakini ile kuachilia tu uhuru watu waabudu, ndo haya mambo yanayotokea sasa. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na mfumo huo, lakini iwe wanafuatilia from the national level, ambapo pendekezo langu ni kuwe na wizara ambayo itashughulikia makanisa. Ama kama itakuwa a ministry of religion then or a religious organization, whatever they call it, wahakikishe kwamba hizi dini they operate under the given parameters by the same government. Pili, katika hali hiyo hiyo, katika kila kaunti kuwe na ofisi, kwa mfano hiyo ya Registrar of Societies na vitu kama hivyo, ili kuwe na watu huku mashinani ambao watajua Zakaria mahali alipo, ni kanisa lake liko wapi, ni nini kinachoendelea hapa. Mimi sikatai hata kama wanaweza tuma mtu aje tu ajifanye mshirika, asikilize kile ambacho kinaendelea pale ndani. Mimi sina shida na hali hiyo, yani mtu aweze kuniweka sawa. Personally as Zakaria nakubali hiyo. Na hata kama siwezi kukukubali wewe kuja kunisaidia kuwa sawa, kwani Mungu nitamficha? So afadhali mnirekebishe saa hii nipone. Jambo lingine ni kwamba katika hali hiyo ya kuregulate haya makanisa, kuna kipengele cha kuwa mimi kama mchungaji, marriage officer, ni mfanyikazi wa serikali. Kungekuwa na pia hatua za kuwa kuna kitu kinachoweza kutoka serikalini wakati napofunga hii ndoa. Kwa sababu imechangia mahali pakubwa kwamba mtu anafungwa ndoa, lakini huyu mhubiri kumbe alijiingiza kwenye miungu kitambo sana. And then ndoa nyingi zinapata shida.
Labda niulize, unamaanisha nini kwamba kungekuwa na kitu kinatoka kutoka kwa serikali?
Tunapofunga ndoa ni kazi ya serikali ile tunafanya na ambayo hatulipwi na serikali.
Ya serikali. So ile pesa yote waga inaenda kwa serikali?
No, pesa inaenda kwa serikali ni kidogo sana. Ni 1400 tu ambao wale wanandoa wanafaa kulipa iende kwa serikali.
Ndio inaenda kwa serikali
Huyu marriage officer utakuta huyu anaitisha 10,000, huyu 20, huyu 30 ndo afunge ndoa. Mkichelewa mnapigwa fine 10,000 zinaingia.
Fine, yeah.
Sasa serikali imeniajiri nifunge ndoa and it's not concerned about how I am fungering those ndoa.
Sugar.
There's no regulation ya wote makasisi wanaofunga ndoa na maaskofu.
Hakuna regulation.
Hakuna. Mimi naweza itisha, sisemi nafanya hivi, yani hivi nataka nifunge ndoa wewe. Usiponipa 50,000 sifungi hiyo ndoa.
Sifungi.
Utanipeleka wapi? Certificate nayo mimi, license nayo mimi, serikali haijanipa sheria.
Na hawafuatilii.
Sasa hawafuatilii.
Kwa sababu huku chini tunagongwa. Huku chini tunagongwa.
Watu wanaangalia kwanza, mchungaji anaangalia huyu kijana huyu 20 haimshindi huyu.
Huyu yuko KPA huyu.
Huyu 50 haimshindi huyu. Ukienda kama mchovu mchovu pale wewe utatoa 7 alafu utanunulia pasta suti.
Yes. Suti. Na huwezi epuka. Si utasema ni babangu wa kiroho huyu.
Lakini serikalini zinaenda 1400.
400. Ya ile inayoitishwa kwa registrar ni 1400. Hizo ndo zina receipt. Hizi nyingine ulipolipa ulipewa receipt.
Mchungaji, hebu niibie siri kwako nafunga ngapi?
Mimi kwangu hata bure nafunga. By the way, kuna washirika kabisa nimewaambia maadamu umelipa serikali, mimi wewe angalia kilo utapeana. Na huo ni ukweli. Njoo Glorious River Church uulize, hakuna kiwango cha ndoa. Wengine hata walisema tu sisi utubariki, na nikawabariki bure, wameenda.
Mtazamaji wa FocusBar TV, kama uko Mombasa, mchungaji wako anakuitisha shilingi 20,000. Kuja Glorious River utafungwa bure, bora tujieleze vizuri.
Hiyo ni kweli, ni kweli. Nimeshafunga hata za makanisa, yani za washirika wa makanisa mengine ambako wamegongwa kiasi cha kuwa hata wanalia, wanataka waahirishe ndoa maana hawana kiwango cha kumpa.
Wakakuja kwako ukafunga.
Kawafunga.
Alafu mchungaji, unajua hili swala hata limejileta vizuri.
Oh, okay.
Kuna ushirikiano gani na kwamba kama umeshiriki kwa hii kanisa ya miaka 20 lazima ufungwe ndoa hapa hapa? Kwa sababu kuna wachungaji wengine kweli hilo swala anaweza kalibeba na mbinde mpaka anataka kulani, anatamka laana kwa mshirika juu alikataa kufunga ndoa hapa hapa na hapa ndio umekuwa ukishiriki kwa miaka.
Hapo kwake. Serikali haijatoa sheria kama hiyo kwamba ati mshirika mahali ameabudu kwa miaka zaidi ya 10 lazima afungwe ndoa hapo. Sasa hapo ndo unaona regulation comes in, kwa sababu nafanya kazi ya serikali, lakini sina mwongozo wa kazi hiyo. Ni nifunge ndoa nipendavyo, niitishe kiwango cha fedha nachotaka, so najiregulate mwenyewe basi.
Upendacho.
Na kwa ajili hii wewe si umeshindwa kununulia suti, na mimi ndio kasisi wako, nifunge hii ndoa, sifunge.
Ukichelewa dakika 10
Ehe, ama sivyo na walani nyote mtakaa bila watoto kwa miaka 20.
na mtu anatia baridi, inabidi atoe na asubuhi asubuhi juu kila mtu anataka mtoto.
Tena anaambua wiki ndio hiyo, ndoa ni Saturday. Anaambua weka 20 hapa ama tafuta mwingine akufungie. Kwa hiyo hakuna lazima ya mtu kufunga ndoa katika kanisa lile lile. In fact, anybody above 18 is an independent individual. Ana ruhusa ya kuchagua ni nani atakayemfunga ndoa, ni wapi atakapofunga ndoa ile, na ieleweke hivyo tu. Hii nyingine ya kwamba ni sheria lazima kama we ni wa hii dini ufunge katika dini hii, tena hata mchumba ama mkeo mumeo atoke kwa dini hii. Hizo sasa mambo kama hayo ndo yanafanana na cultic movements. Cultic movements ni pale ulipo kila kitu fanyie hapo hapo, ukikiuka tu kuna adhabu inakupata. Pili, cultic movements zina tabia moja. Kwa mfano mimi nipate na scandal iangaziwe kama vile ile nyingine imeangaziwa. Any cultic leader huwa anatoa threats, mkinichezea utakufa, haya maonevu mnaonifanyia mutaona. Ukisikia kiongozi yeyote anatoa death threats kwa sababu ya hali kama hii, that is a cultic characteristic. Mungu halipizi kisasi. Mungu ndo analipa kisasi, si mimi ni kulaani, si mimi ni kuombea mabaya, ila kwa sababu nimefanya mambo na hakuna mtu ananicontrol, nitaongea nitakacho.
Niulize mchungaji, Mackenzie kama Mackenzie anajituma ama anatumiwa?
Kujituma vipi katika kule kuua ama kwa haya mauaji?
Kwa haya mambo ambayo walifanya, ni kujituma alijituma ama ni kutumiwa alitumia wafanye mambo kama yale?
Kwa mtazamo wako?
Ni vigumu kujua ukweli hasa wa jambo hili. Mimi kama naweza sema ya kwamba ametumwa, basi ametumwa na shetani. Na kama kuna yeyote mfuasi wa shetani, labda naye alikuja akamtuma. Hakuna afanyaye lile jambo kwa akili yake. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi alizitenda tokea mwanzo. Kwa hiyo kama huyu Ibilisi ndiye bwana wake, basi ndiye mwenye kumtuma. Na iwapo huyu Ibilisi ana wafuasi, basi hao wafuasi nao watatumika kumtuma. Kile kinachoendelea kule, mimi kina mfano wa kafara fulani hivi. Ingawa ni kweli tunapaswa kuitoa miili yetu kuwa dhabihu, lakini si katika muktadha ule. Hapana, ni katika muktadha wa kumtumikia Mungu, kuhubiri Injili, kueneza ufalme wa Mungu. Nikifa nani atahubiri? Tena nife kabla wakati wangu. Hata? Kwa hiyo utakuta kwamba lile si jambo la kuwa labda mtu fulani pengine alimwambia Mackenzie nenda ufanye hivi. Iko roho fulani ya Ibilisi ambayo iliingia mpaka ikamtuma. This is how our cultic movements develop. One, mtu anapoachana na mafundisho ya kweli, kama vile tumeona in Romans, kuna mavumbuzi fulani anayoyaleta. Kwa mfano vitu kama maji, mafuta, fagio. So people begin to believe in emblems instead of in the word of God. Inaitwa apostasy. Kwamba nisipobeba chupa ya maji ya upako siko salama. Nisipobeba chupa ya mafuta ya mhubiri fulani siko salama. That is apostasy. Asipohubiri huyo mhubiri fulani, ibada leo boring, hakuna Mungu. That is apostasy. Nitoke Nigeria, nitoke wapi, huko kote hakuna wahubiri, mpaka fulani ndo mhubiri aje nihudumie. That is apostasy. And then ikiondoka hapo, it goes up to a heresy. Sasa inaanza kuform, kuleta sura kwamba kanisa fulani mtindo wake ni huu, mambo yake ni haya, hata vitambaa vyake tununue tuvae, ama tujipangusie jasho ndo tuwe watakatifu, ama ndo mapepo yaondoke. Hata nguo zake pia zina sura ya huyo mhubiri, tukizinunua hizo zina upako. It becomes a heresy. And then inaingia sasa kwa ile cultic level. So hii inaendelea Shakahola si kitu cha jana wala juzi, kilianza kitambo sana, na intelligence ya nchi hii kama hawakugundua, sijui then kama tuko salama. Ikiwa mtu kwa miaka kama hii atafanya vitu hivi na isemekane hajaonekana, from an apostasy to a heresy, it's now a cult. From the cultic level inapanda to an occultic level ya kuua. Sasa whatever is happening in Shakahola, that is the final stage ambao unatoa miili ya watu kuwa dhabihu. It's an occultic level of operation.
That's the highest.
It is the highest. It is the highest. Yani kwako si shida nikikuua, si shida mimi nikifa, hakuna tatizo. That is the occultic level. So hata serikali inaposema ile ni cult, imepita kiwango cha cult. It's an occult.
Wow. Mtazamaji wa FocusBar TV, mimi haya maswala yamezidi upeo wangu.
Now.
Na siko mzuri sana kuyapambanua, ndio maana unaweza kuona kuna mahali kidogo nakuwa nakwama, lakini ninachojitahidi nataka kama unatazama pale uelewe kinachoendelea, na ili siku nyingine usijikute kama umeingia kwenye huu mtego, kwa sababu mambo yapo na yanafanyika. Kama alifanyika Shakahola, inaweza kafanyika sehemu nyingine. Kwa hivyo nataka tuweze kupambanua ukweli kutoka kwa uongo, na ndio maana nimemtafuta mtumishi wa Mungu hapa, Bishop Zakaria na ametubeba katika swala hili tangia mwanzo mpaka kwenye tumefika. Na kitu cha mwisho, tofauti ya dini na imani, faith na religion, tofauti yake ni gani? Na watu kama sisi wananchi wanatakiwa wafuate gani?
Tofauti baina ya dini na imani.
Ninaweza nikajiita mimi ni Mkristo ama niko na imani ya Kikristo, lakini I don't conform to hii dini inaitwa Christianity, na ukawa wewe uko sawa na unaenda mbinguni tu maridadi bila hata. Ama ukiwa Mkristo na ukiwa na imani ya Kikristo lazima ukue kwenye dini ya Kikristo. Na bado tunaweza kupata mtu ambaye ni Muislamu lakini imani yake ni ya Kikristo na bado akawa anaenda mbinguni hivyo hivyo. Akawa religion ni Muslim, lakini faith yake yeye ni tofauti hizo tofauti ya religion na faith ni nini?
Yes. Ni Islam or Muslim, ni Christian. Yes, and faith. Yesu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 14 mstari ule wa 6 anajitangaza ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Tuweke kando hiyo. From verse 1, msifadhaike mioyoni mwenu. Ni maneno mazito hayo. Nini kinachonifanya nije ninunue chumvi kwako? Nafadhaika mimi na mashaka ambayo ninaamini nikipata chumvi na mafuta ya Bishop Baraka, kwisha. Moyo umefadhaika. So anasema Yesu kwamba msifadhaike. Maana hizo fedhea ndio mfanya mtu akaamini kitu. Dini ina msingi wake wa imani. Ukristo nao una msingi wake wa imani. Makundi yote mawili, they have a basis of faith. The question is, in whom do they believe or in what? So the object of their faith defines whether this is a religion or this is faith. The basis of faith. Ule msingi wa kuamini kwao ndio tatuambia hii ni dini. Lakini imani iko kote kote.
Kote kote.
Ndio maana Yesu anasema munamwamini Mungu, niaminini na mimi. Look at that. Tayari amegawanya hapa. Kuna kundi ambalo linaamini kuna Mungu tu. Habari za roho hatujui, habari za Yesu hata msitaji. Lakini hata mchawi akienda kuroga kikwetu tunasema Mungu juu.
Yeah. Wanaamini Mungu
Wanaamini Mungu. Kwa hakuna mtu aishie bila kuamini mtu ama kitu. Sasa kile anachokiamini mtu ndo kinaweza kuwa ni dini. Kwa mfano, kuna wale ambao wanaamini mzee huyu akiongea, basi sote sisi wa jamii hii, wa ukoo huu ama wa eneo hili, lazima tumsikilize yeye. Ni imani ile, lakini iko kwa mtu. Na kuna wale ambao wanaamini Mungu, Mwenyezi Mungu akiongea ni tumsikilize yeye. Sasa hapo ndo tofauti inaingia. Dini ina mfumo fulani wa kumfuata mtu, lakini imani wote wanazo. Sasa hawa wanaomwamini Mungu wa kweli, ndiyo inaweza ikaitwa ni dini sawa, lakini wanaamini nini hawa? So kujibu swali lako ni kwamba imani iko kote kote, but the object of faith defines whether this is a religion or this is salvation, the true faith.
kote kote.
Ni hapo.
Naam. Unachokiamini katika ile imani yako ndicho kinachosema kile unachoamini ni kitu gani. Naam. Mtazamaji wa FocusBar TV, mpaka hapo Na mimi umepata jambo moja. Kama hujashika yote, tafuta tu pale mahali ambapo unaweza ukaelewa vizuri kwenye huu mjadala wote na ujaribu kushika pale pale. Kwa sababu yamekuwa maongezi marefu, lakini ilikuwa ni tamanio langu kwamba mtazamaji akitazama apate kitu kimoja ambacho kinaweza kumsaidia, kwa sababu nchi kusema kweli imeyumba kwa kipindi hiki, na dini kama dini ama Ukristo kama Ukristo kwa kipindi hiki, kupitia haya ambayo imefanyika, imefanya wachungaji wengi sasa wako hali ya mshike mshike juu haelewi kwamba kesho maaskari watakuja kwangu na mimi sasa nianze kupelelezwa.
Naam.
So ndio maana tulitaka watu tujue kukoje kukoje na religion brainwash ikoje ikoje, na this one ina cut across kwa Waislamu na hata Wakristo. Na mimi ukiangalia utapata jambo moja ama mawili. Kitu chochote mchungaji ambao ungetaka kuambia watu ama washirika wako, watu wa Mombasa ama nchi kwa ujumla, kabla tufunge.
Kwanza nikishukuru kwa kipindi ama kwa muda huu wa maongezi haya ambayo kwangu yamekuwa ya kimsingi na pia faida kubwa, si maishani mwangu tu, lakini naamini pia kwako mtazamaji. Ni kwamba kwa sasa hivi kuna ile hisia kwamba kanisa limepigika, wahubiri wamepigika, wametamaushwa na mambo haya, na hiyo hali ya mshike mshike iko, labda mhubiri anaona mimi naweza fuatwa, na ni kweli imeanza. Nina mhubiri wangu mmoja, mimi sitataja ni wapi, lakini alifuatwa kabisa, akaulizwa, we, hili kanisa ni vipi? Bishop wako ni nani? Umesoma shule gani? Una cheti gani cha kutuonyesha kwamba umhubiri wa kanisa hili? Nani, kopi ya sajili iko wapi? Ilibidi aonyeshe kopi ya certificate kwamba tumesajiliwa. Na ikabidi wamwambie bishop wangu yuko Mtopanga anaitwa Zekaria, ndio chairman wa Mombasa. Akaambiwa basi hata achia hapo. Juzi la Sunday. Kwa hiyo hali ya mshike mshike ni kweli ipo, ila ukweli wa mambo ni kwamba kanisa halijapoteza, kwa sababu kanisa halisi limejengwa juu ya mwamba, msingi wake ni Kristo. Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Kanisa
So lile la Yesu halijatingisika, la mwanadamu ndo lina mashaka, limepoteza labda pesa, limepoteza sijui nini, limepoteza heshima. La Yesu liko imara.
La Yesu liko sawa.
Liko sawa. Ila mwanadamu ndo limepoteza pesa, limepoteza maarufu, limepoteza vitu vingi, lakini la Yesu liko imara, tena ndo la songa mbele na mbali kabisa liko ngangari.
La Yesu liko ngangari kabisa,
Kwa msikilizaji, mimi sijui kanisa lako ni lipi, lakini kanisa la Kristo liko imara, tena liko on fire, tena zaidi.
tena zaidi.
Hata unajua, hata wewe ukipitia kipindi cha majaribu alafu uibuke umshindi, kwani hapo mbele utasikiaje? Kila mtu atatamani aone, huyu ndo alikuwa kwenye ile ajali na vile gari limeumia hivi, ilikuwa so kila mtu atataka kuongea nawe.
Mo.
Ndivyo lilivyo kanisa la Kristo Yesu. Hiki kipindi kinapita, kanisa la Kristo liko imara.
Imara.
Aliyepata hasara ni mtu yule mmoja tu, labda na wale wengine wengi waliopoteza maisha. Lakini hatuwezi jumlisha kanisa katika vurugu hili ama zogo hili.
Naam.
Kitu cha pili, mtazamaji, ni kwamba Yesu katika Yohana 17:3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu pekee wa kweli na mwanao Yesu uliyemtuma.
Wow.
Wengi sasa wanatamani, wanatafuta kujua ukweli wa Shakahola, ukweli wa Mackenzie, ukweli wa Ezekiel, ukweli wa kanisa.
Yeah.
Na uzima wa milele ndio wakujue wewe. Kwa hivyo ni kipindi cha kutafuta kumjua Mungu wa kweli.
La sivyo, Mungu wa Zakaria ni wa uongo, Mungu wa mtu ni wa uongo. Yuko Mungu wa kweli. Na kama huyo Zakaria ameambatana na huyo Mungu wa kweli, basi msikilizeni yeye. Kwa hiyo habari zimevuma ndio, na labda unatafuta kujua zaidi. Tatizo la mwanadamu ni nguvu ya kutaka kujua. Yule mwanamke pale Edeni, Mungu alikuwa amenena wazi, matunda ya miti yote hapa shambani mnaweza kula, isipokuwa matunda ya mti msile. Adui akamwendea, ati hivi ndivyo mlivyoambiwa? Sema katazwa matunda yote hatule. Sema hapana. Alijua. Alijua.
Kuleni.
Swageni maana mtafunguliwa akili mkila.
Sikizane.
Kwa nguvu ya kutaka kujua ndio imemuingiza mwanadamu kwenye shida. Eti nibebe maji ama niende kanisani, maana nataka nijue mchawi wangu ni nani, anayeroga biashara yangu. So ukimjua mchawi wa ndoa yako kwamba ni babako, utamfanyaje? Sasa watu badala ya kiu ya kutaka kumjua Mungu, wanataka wajue chanzo cha shida zao.
Cha shida zao.
Yuko tayari afunge mwezi mzima, afunge siku 7, afunge siku 21, yuatafuta kujua ni nani anayetembea na mme wangu ama na mke wangu. Mbona asifunge amjue Mungu, amwelewe Mungu, afundishike neno? Hiyo kiu hiyo imeenda wapi? Ndio maana Yesu anasema heri wenye njaa na kiu ya haki.
Yeah.
Yaani unatamani ujue haki ya Mungu ili uishi. Sio ujue mchawi ni nani, mlevi ni nani, mwenye kufanya nini. Sasa wanadamu wamejaa kiu ya kutaka kujua hii madhabahu hapa kwetu ilipandwa na nani? Kwa nini hatuolewi? Mbona hatufanikiwi? Yuko tayari atoe dhabihu ili ajue mchawi wa kwao ni nani. So watu wamepoteza kiu juu ya Mungu, wana kiu ya kutaka kujua kwa nini Mungu alisema msile mti huu. Ni Mungu ameongea.
Na mtazamaji, naamini umepata madini ambayo huwezi ukapata mahali pengine ila kwa FocusBar TV. Tunakujali na ndio maana tunakuletea story kama hizi. Siku zote sisi tunakwambia tukikujuza, basi sisi tumeshuhudia, tumekuwa hapo mashinani na tumepata taarifa ambazo zinakufaa wewe. Kwa hivyo FocusBar TV, My Hood, My Story. Na story ya leo ilikuwa ya Bishop Zakaria. Kaa nasi, baki nasi, naendelea kutufuatilia pale chini. Kama bado haujajiunganisha na jamii yetu, nenda hapo chini, subscribe kwa FocusBar TV, baki nasi, utaendelea kufaidika.